Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Tarehe 22 mwezi Agosti, mwezi wa 8. Hii leo tunakutana tena mtazamaji wa PMTV katika Sports Gear. Miaka 73 tarehe kama ya leo, miaka 73 iliyopita mwanadada Althea Gibson aliweka historia ya kuwa mwanadamu wa kwanza mwenye rangi nyeusi, mwenye ngozi yenye rangi nyeusi kushiriki michuano ya kitaifa ya tenis kule nchini Marekani. Baada ya hapo wametokea wacheza tenis wengi mashuhuri wenye asili ya Afrika ama wenye ngozi yenye rangi nyeusi akiwemo Serena na Venus Williams ambao wanatajwa kuwa wana tenis bora zaidi kwa upande wa wanawake kuwahi kutokea ulimwenguni. Hii leo nimeamua nifungue kwa historia hiyo ili kuweza kukupa kionjo tu cha yale mengi ambayo huwa tunakuandalia katika Sports Gear kwenye ulimwengu wa michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Petro Mzigu, lakini vile vile hapa ndani huwa siko peke yangu na jopo la wachambuzi ambao kwa pamoja huwa tunakuletea yale ambayo tunayaangazia kwa pamoja. Yupo Raymond Elias
Malafiale.
Malafiale.
Malafiale. Yaani ukisema Malafiale unatakiwa ufanye hivi kama VAR.
Hilo jina.
Malafiale.
Lakini vile vile nipo na Idrisa Sechambo ambaye naye vile tuko naye hapo. Uko vizuri?
Kabisa kabisa.
Weekend ilikuwa ndefu mzee. Unajua jana amepitiliza kulala huyu eh?
Ampitiliza alimlalisha.
Ndio maana Juma Shabani ikabidi
Jana nimechelewa.
sasa inabidi tumuulize kijana weekend alikuwa wapi?
Weekend vipi ndugu yangu?
Jana ambayo nimechelewa kulala.
Kweli?
Nilikuwa naangalia Crystal Palace.
Au sio?
Unajua leo Petro nilikuwa kwenye gari nikamsikia mzee mmoja anasema ukiona maskini amechinja kuku basi ujue mmoja wao anaumwa. Sasa nikashangaa, yani ukiona maskini amechinja kuku ujue mmoja wao anaumwa.
Kwamba
Aidha kuku ndo anaumwa au maskini ndo anaumwa. Kwamba maskini kuchinja kuku. Sasa nikafikiria kama inawezekana, yani haiwezekani tu hivi maskini akamata kuku akachinja, haipo.
Isema wewe mgonjwa au kuku awe
Lazima kutakuwa kuna ugonjwa mwingine.
Lakini muda mwingine akija mgeni pia kuku anachinjwa. Yaani akija mgeni tu
Maskini. Maskini.
kuku anachinjwa.
uhai wa kuku unakuwa mashakani.
Asema wanategemeana pia.
Sasa nikashtuka nikasema huyu mzee kafikiria nini? Ila nikapiga hesabu nikasema kweli kuna sehemu niliikuta hiyo. Yaani kuku haichinjwi mpaka iumwe.
Mpaka wewe anauma.
Anaweza kana kuku 50 bandani lakini kuchinja mmoja haiwezekani mpaka aumwe.
Sasa mahesabu yanapungua.
Mpaka aumwe.
Mahesabu yanapungua.
Mahesabu hata auzi kaka, anafuga kuku kwa ajili ya nini?
Sasa sema ubaya ndio huo, yaani unakuta mtu
Auzi afanye nini?
wala hivyo ndivyo ambavyo tunaanza hii leo nikiwa na wachambuzi hawa wawili katika kuangalia yale ambayo tuko nayo, lakini kubwa zaidi leo tutagusia, jana mtakumbuka pia tuligusia issue ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini vile vile tuliweza kugusia wawakilishi wetu kwenye michuano ya kimataifa, lakini hii leo pia tutapita katika maeneo hayo, lakini katika namna ya utofauti kidogo. Tunayo story na uchambuzi wa kina kuhusiana na kauli ya kocha wa mpira Mwinyi Zahera ambaye yeye aliweza kutoa maoni yake ligi ikiwa tayari imechezwa katika mizunguko miwili na akiwachambua baadhi ya wachezaji ambao wanashiriki ligi hii, yeye akiamini kwa upande wake Ibrahim Ajibu ni bora kuliko Clatous Chota Chama, ni bora kuliko Feisal Salum Fei Toto. Hilo pia utakuja kuliangalia hapa kwa upana na ukweli ama undani wa kauli hiyo, lakini vile vile tutakuja kugusia mchezo wa Singida United dhidi ya Tanzania Prisons. Tutakuja pia kuangalia sakata la Simon Msuva pamoja na urejeo wake ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Haya yote utayapata kupitia hapa katika Sports Gear, bila kusahau utakuwa na wasaa mzuri wa kuelekea kunako nje ya mipaka ya Tanzania. Arsenal akipata ushindi muhimu wa pili dhidi ya Crystal Palace. Jini ametoka ila mganga yuko hoi kweli kweli.
Lakini mganga hadi ametapika. Mganga jana ametapika kazini.
Wana na ametapika kuku wa mteja. Wana, lakini vile vile tutaenda kuangalia yale ambayo mengi yanaendelea kutokea katika upande huo wa nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwemo pia sakata la Mason Greenwood, taarifa rasmi kutolewa kwamba anaondoka ndani ya mashetani hao wekundu, klabu ya soka ya Manchester United. PMBet Wanatupa nguvu ya kuendelea kuwa nawe katika Sports Gear, na hivi sasa tutaenda kuipull gia namba 1 kuangazia kauli ya Mwinyi Zahera kuhusiana na ubora wa Ibrahim Ajib dhidi ya Clatous Chota Chama na Faisal Salum. Hii ni PMTV.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Gia nambari 1 tunaifungua namna hii katika kuangalia yale ambayo yanaendelea kutokea katika ulimwengu wa kimichezo, lakini mahususi kabisa kocha wa klabu ya soka ya Coastal Union ambaye pia amewahi kufundisha klabu mbalimbali nchini ikiwemo Dar es Salaam Young Africans pamoja na Polisi Tanzania. Huyu si mwingine ni Mwinyi Zahera. Yeye ameweza kutoa tathmini yake kuhusiana na kipaji cha nyota wa soka wa Tanzania Ibrahim Ajib Migomba, wengine wanamuita Mkunga hivi sasa, hasa kuhusiana na kile ambacho anakionyesha ndani ya uwanja. Kumbuka kwamba Ajibu yuko ndani ya Coastal Union akiwa amesajiliwa katika msimu huu na aliiwezesha timu hiyo kupata alama moja katika uwanja wa ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar, akiweza kufunga bao la umbali mrefu kwelikweli kwa njia ya mkwaju wa faulu. Na mara baada ya mchezo huo Mwinyi Zahera aliweza kutoa maoni yake akimzungumzia Ibrahim Ajibu. Tusikilize kwanza na kumtazama Mwinyi Zahera akizungumzia jambo hilo, alafu tutarudi kuichambua na kuielezea kwa kina kauli yake.
Kwa ile fasi wanacheza namba 10. Namba 10 nikiangalia matimu zote kwangu mie kwa leo hii siaona ule namba 10 mwenye na kaliti ya Ajibu.
Ajibu jaza ndani kule.
Ni mtu ana mguu wa kushoto, mguu wa kulia, anakupa pasi ya meta 50, anakupatia pasi ya meta 10, anakupatia pasi ya mguu wa kushoto, anakupatia pasi ya mguu wa kulia ya meta 50, pasi ya meta 50 ya mguu wa kushoto, na bila kunani control tu alishaona kwa sekonde moja tu alishaona fasi upo na anakufikishia ule mpira. Niambie nani anafanya katika ligi hii? Nani anafanya hivi?
Chama.
Chama anafanya mapasi ya karibu karibu, meta 5, meta 10, pasi ya hivi, anakupatia mpira interval. Interval ni katikati ya watu watatu, anakupa pasi ya hivi. Unasikia? Chama akupe pasi ya niko hapa ngambo ya uwanja. Uwanja sio kuna vipande mbili. Ngambo ya uwanja meta 10, 15. Akupe pasi ifikie ule wingi mwenye iko ngambo ya kona ya meta 60. Mlishakuona Chama anafanya pasi ya hivi? Hakuna. Meajibu anakufanya ile pasi na miguu yote hii mbili.
Feitoto je?
No, Feitoto ni mchezaji mwenyewe anacheza mpira ya karibu karibu. Anacheza mpira ya karibu, ya pasi ya karibu, ana ule uwezo wa kuchenga mwenyewe. Unasikia? Uwezo wa kuleta assist. Unasikia? Huyo nani? Ajibu anakupiga free kick ya meta 50, anamwekea Makambu, anaweka kwenye Makambu iko kumeta 50 na mfikia bila Makambu kufanya meta 5 6 ni kafate mpira, anamwekea pale pale. Unasikia? Feitoto ana ile. Feitoto ni mchezaji mwenyewe anacheza mpira mingi ya chini na mwenzako wa meta 1, meta 2, meta 5, meta 6, na kaliti ya kuchenga na kaliti ya kupiga. Unasikia? Ile ndio kaliti ya Feitoto. Me Ajibu ile Ajibu anachanga yote ile kaliti ya kuleta pass assist kubwa yenyewe amkuwa anategemea. Ndio tofauti na wachezaji wengine.
Bwana, tumemsikia Mwinyi Zahera hapo akizungumza kauli yake, Idrisa Chambo pamoja na Raymond. Tumemwona Mwinyi Zahera kwa upande wake, yeye anaamini pengine viungo ambao wanazungumziwa zaidi katika ligi hii kwa sasa kwa upande wa Tanzania, Faisal Salum Abdallah Feitoto pamoja na Clatous Chota Chama. Lakini kwa Mwinyi Zahera yeye hawa wote anaweka pembeni pindi ambapo unahitaji jina la Ibrahim Ajib, na ametoa sababu zake hizo ambazo tumezisikia hapo. Kwa namna yoyote ile unakubaliana na Idrisa?
Kwa upande wangu mimi sikubaliani naye kwa sababu mchezaji mzuri inategemea na mahitaji ya kocha, lakini pia mahitaji ya timu. Simaanishi kwamba Ajibu ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sawa, lakini kwa upande wa Mwinyi Zahera mahitaji yake yeye kwenye namba 10 Ibrahim Ajibu ndiye mchezaji ambaye ana fit zaidi, kwa sababu ukimwangalia Chama, ukimwangalia Faisal na ukimwangalia Ajibu, kila mmoja ana sifa zake anapocheza kwenye namba 10 au kwenye zone 14 au anaita kwenye hall. Kwa upande wa Ajibu, yeye ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa
Zone 14 ni mfafanulie mtazamaji sasa.
nje kidogo ya eneo la 18 nje kidogo ya eneo la 18 pale ambapo wanasimama viungo wa ushambuliaji au namba 10 wanakaa pale. Kwa upande wa Ajibu, yeye sifa yake ni kwamba ana uwezo mkubwa wa kupiga chenga, anaweza kufanya dribbling, kwa hiyo anaweza kuingia kwenye box ya mpinzani na akafunga magoli. Lakini kwa upande wa Faisal, yeye ni mpiga mashuti mzuri, ni shuta mzuri. Lakini kwa upande wa Chama ni mtu ambaye ana jicho la pasi au ana vision. Kwa hiyo Chama ndio maana muda mwingi anatoa assist. Kwa hiyo inaonekana kwamba Mwalimu Mwinyi Zahera yeye namba 10 anayemhitaji ni namba 10 ambaye ana uwezo wa kupiga chenga. Lakini pia Ajibu sifa yake nyingine ni mzuri kwenye mipira iliyokufa, kwenye dead balls. Ndio maana tuliona hata kwenye mchezo huo kati ya Coast dhidi ya Mtibwa Sugar aliweza kufunga goli kwa njia ya set pieces.
Sugar.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anampa kitu anacho anahitaji Mwalimu Mwinyi Zahera.
Na amewahi kufanya hivyo pia aina ile ya mipira dhidi ya Njombe Mji akiwa na Yanga kipindi hicho. Umbali mrefu sana follow ikaingia.
Yeah, ni vitu ambavyo kwenye miguu ya Ajibu imekuwa sio kitu cha kushangaza tena, na mimi kwangu nafikiri naweza nikaungana na kauli ya Mwinyi Zahera kwamba inawezekana Ibrahim Ajibu Migomba ni the most naturally gifted number 10 ambaye amewahi kuihudumia ligi kuu ya hapa Tanzania bara kutokana na qualities ambazo anapossess katika miguu yake, lakini pia katika ubongo wake. Amezitaja hapo Mwinyi Zahera, amekwambia ukihitaji pasi ya mita 50, ukihitaji pasi ya mita 100 atakupa, ukihitaji pasi ya mita 4 atakupa, of which ukienda kwa viungo hawa Faisal Salum, ukienda kwa Clatous Chota Chama, ukimwambia okay Chama, mpira huu hapo, nipe pasi ya mita 100, amefungua zimbo upande wa kushoto, ata struggle, lakini kwenye 1-2 ana kwenye kupiga chenga nafikiri atafika. Kwa nafikiri quality ya kwanza obvious, Ajibu atakuwa mwazidi kwenye long range passing ni mzuri zaidi. Ubongo kufikiria ni sehemu ambazo wanafanana wote, wana ubongo. Namba 10 Chama na ubongo mzuri, Ajibu na ubongo mzuri. Kwenye kushoot long range obvious anawazidi, anamzidi Faisal, anamzidi pia Clatous Chota Chama ambaye sidhani kama Chama nimewahi kuona ile kabisa shuti lake nje nikasema wow, fantastic. Ajibu anawazidi kiasi hicho. Nikukumbushe tu Petro, msimu wa 2018-19 Yanga ilikuwa imecheza mechi 8 tu, Ajibu alikuwa amehusika kwenye zaidi ya 90% ya magoli ya Yanga. Ilikuwa imefunga magoli 14, Ajibu alikuwa ametoa assist 8 akiwa ameingia kambani mara 3. Kwa hiyo ni magoli 11. Unaweza kuona ni kiasi gani alikuwa na umuhimu katika kikosi cha Zahera. Lakini pia through and through tangia Zahera yupo klabu ya Young Africans, Ajibu alikuwa ni yani yule Ajibu kweli typical ambaye kila Mtanzania alisema huyu ndo mchezaji ambaye tulikuwa tunamhitaji, hadi anapewa kitambaa cha nahodha. Ilikuwa chini ya Mwinyi Zahera ambapo aliacha performance ambazo nafikiri kama mtu alikuwa na doubt na talent ambayo alikuwa nao, nafikiri majibu aliyapata kutokana na performance ambazo alikuwa alifanya misimu yote ambayo amekuwa Young Africans. Jumla alitimiza assist 22, alifikisha assist 22 katika michezo yake 59 akiwa na magoli 14. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani alikuwa ni mchezaji muhimu. Sio kwamba tu ni mzuri katika eneo la namba 10, atakupa assist, atakupa goli, atakupa long range pass, atakupa kwenye 1v1 ni mzuri. Kwa hiyo kwangu naamini Ibrahim Ajibu Migomba kama angeamua kucheza mpira wa miguu kutoka moyoni, yani angeamua kuupenda mpira, kwa sababu Ajibu talent sina doubt, lakini kuupenda mpira kutoka moyoni, kwamba niwe dedicated, kwamba niutumikie mpira wa miguu, nifanye mazoezi, niwe kila kitu ni wa kwanza kukitimiza. Sidhani kama kuna namba 10 yote ambayo inaweza kumgusa hapa Tanzania.
Mwinyi Zahera ni mmoja kati ya makocha ambao wanausudu sana hiyo dedication ambayo unaisema.
Yeah.
Napata ukakasi kujua anawezaje kumudu Ibrahim Ajibu kiasi hicho,
Ajibu naturally, yani
na tunampimaje kwamba hana dedication ya kutosha Ajibu?
Ajibu obvious kwa watu ambao wapo nao karibu, watu ambao wanacheza nao, nakwambia Ajibu ni mtu ambaye asiopenda mazoezi, yani kambini atakuwa sio atakwamba atakuwa mtu wa kwanza kufika kwenye kiwanja cha mazoezi, na ndio maana Mwinyi Zahera alimtest akiwa Young Africans kwa kumpa kitambaa cha unahodha kwamba okay, huenda mchezaji kama huyu ili anipe kile ninachohitaji mimi nimuongezee majukumu. Unajua unapopewa majukumu obvious utakuwa na kile kitu okay, inatakiwa mimi nioneshe kwa mfano. Ndio kitu ambacho Mwinyi Zahera aliweza, ndio kitu alichoweza kutoa the best out of Ajibu, ni kumkabidhi majukumu ambapo yeye anajiona kwamba okay, mimi ndio natakiwa niongeze kwa kuonyesha, na ndio hapo Mpata Ajibu bora zaidi.
Sasa tunamtaja Idrisa, tunamtajaje mtu kuwa ni bora ikiwa hana hiyo dedication?
Lakini
Yani anakuwaje bora zaidi ya yule ambaye anatuonyesha kile ambacho, kwa sababu Ray, kwa namna moja au nyingine kama unakubaliana na kauli ya Mwenye Zahera, lakini tukiangalia ile consistency, mwendelezo, ni kama kuna kitu kinamhukumu Ibrahim Ajibu.
ndio kitu kinachomhukumu Ajibu ndio hicho.
Au Idrisa unasemaje?
Ni kweli mimi nafikiri kwamba inawezekana Ajibu ameshajitoa mpaka mwisho wa uwezo wake, lakini sisi huku nje tunaona kwamba bado hajajitoa kama inavyotakiwa. Ukiangalia kwenye timu ambazo alipita ambapo alikuwa hapati nafasi, kulikuwa na viungo wengine wakati ambao walikuwa na uwezo mkubwa zaidi yake. Ukienda kwenye klabu ya Simba alikosa nafasi, akaenda kwenye klabu ya Azam, Azam ambayo ilikuwa na viungo wakati wengi ambao wana uwezo mkubwa. Namuongelea Kenneth Muguna, namuongelea James Sakaminko naye alikuwepo pale kipindi kile. Akatoka hapo baada ya kukosa nafasi akaenda kwenye klabu ya Singida Fountain Gate FC. Na kipindi anahama Azam anakwenda kwenye klabu ya Singida Fountain Gate FC, Mwalimu Mwinyi Zahera alikuwa anafundisha klabu ya Polisi Tanzania, alishamhitaji aende kujiunga na Polisi Tanzania, na watu wengi waliamini kwamba angeenda kwenye klabu ya Polisi Tanzania alikuwa na uwezo wa kupata nafasi kwa sababu viungo wa pale alikuwa anawamudu kabisa. Kipindi kile Polisi Tanzania ilikuwa na kiungo anaitwa Salum Ali Kipemba, ilikuwa na Tarik Simba, lakini pia kulikuwa na Fredi Tangalo.
Yes,
Kwa hiyo nilikuwa naiona nafasi ya Ibrahim Ajibu, lakini yeye akaopti kwenda kujiunga na Singida Fountain Gate FC ambayo ilikuwa imeongeza viungo wengine wakati wenye uwezo mkubwa sana. Mtu kama Kagoma alikuwa ameongezwa pale, lakini pia Bruno Gomez alikuwepo.
Bruno Gomez.
Kwa hiyo ikapelekea Ajibu kutopata nafasi. Ameenda kwenye klabu ya Coast, viungo wa pale naamini kabisa na wamudu. Mtu kama Lucas Kikoti Ajibu anamudu kabisa, lakini pia tumeona kuna Ali Musa Kombo ambaye amejiunga na klabu hiyo ya Coast. Kwa hiyo kwa upande wa Ajibu yeye mwenyewe anavyoongea anasema kwamba ameshajitoa, lakini watu tu wanamhukumu. Inawezekana alifanya hayo mambo huko nyuma, lakini kwa sasa ameshaachana nayo, lakini uwezo wake ndio umeishia pale.
Idris, unahisi, unaamini kwamba katika vilabu vyote ambavyo Ibrahim Ajibu ameondoka ni kutokana na ufinyu wa uwezo ambao anao yeye?
Hapana, sio ufinyu, lakini kila kocha ana mahitaji yake. Kwa hiyo makocha waliokuwepo pale walikuwa hawa
Sasa kocha ndo aliyemhitaji, kocha ndo aliyemsajili kwamba okay, mimi nakuhitaji uje kuitumikia. Ina maana aliamini anaweza akatoa out of the best katika mifumo yote ambayo atakayotumia yeye.
Na hapo ndipo swali langu lilipo pia Idrisa, kwamba kama Chama na Feitoto pengine kwa asilimia zaidi ya 90 ya makocha ambao wamekutana nao, kila mmoja ameweza kuwatumia na wakampa matunda katika nafasi zile, tunawezaje kumtaja Ibrahim Ajibu kwamba ni bora zaidi ya Feitoto na Chama ikiwa yeye ameshindwa kutimiza kufikia hizo asilimia kwa wale makocha ambao wamekutana nao?
Ndio maana nikasema kwamba kwa upande wa Mwalimu Mwinyi Zahera Ajibu atafanya vizuri kwa sababu alishafanya vizuri huko nyuma. Inaonekana kwamba Mwalimu Mwinyi Zahera anahitaji namba 10 ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuingia kwenye boksi la wapinzani.
Wewe unakubali kama Ajibu ni bora kuliko Feitoto na Chama?
Hapana.
Leo unakubali hilo?
Kwa kipaji yani kile naturally gifted, kwangu naamini Ajibu is the best.
Kipaji tunakipimaje? Yaani kipaji tunakipima vipi kwamba hichi ni kipaji?
Technical ability ya mchezaji. Mimi naamini sana katika technical ability ya mchezaji, jinsi anavyoamuru mpira wa miguu. Nafikiri siwezi nikamfananisha na Faisal Salum, nikamfananisha na Clatous Chota Chama kuufanya mpira ukutii. Unajua mtu aliyezaliwa kucheza mpira unamuona kabisa huyu amezaliwa kucheza mpira, lakini wewe ndo unaamua sasa nikacheze mpira au nisicheze mpira. Ibrahim Ajibu alipewa kipaji na Mwenyezi Mungu kwamba nenda kaucheze mpira wa miguu, lakini yeye ameamua kutoa. Yeye anavyodai anahisi ametoa 100%, lakini kwa mtu ukiangalia unahisi kuna kile anaweza kakuofa zaidi, na mtu anaamini kwamba unaweza kuofa zaidi akijua una uwezo. Kama huna uwezo, obviously kila mtu atakucut off.
Lakini hapo nataka nimuulize Ray hapa. Wewe ni kocha.
Ndio.
Una option ya kumsajili mchezaji mmoja kati ya huyo Ajibu, Chama na Faisal.
Ndio.
Utamsajili mchezaji gani? Kiungo gani wa kati kati ya hao?
Kama middle 10. Kwa mfumo wa sasa hivi au mifumo gani?
Yani kama namba 10, yani wewe kwa mfumo unauamini.
Obvious, obvious. Mimi nitaenda na Ibrahim Ajibu. Kama nitaweza nikatoa the best aliweza kuitoa Mwenye Zahera, nitaenda na Ibrahim Ajibu Migomba.
Idrisa, Zahera ametoa vigezo vyake.
Kwanza kwa sababu ukiangalia aliweka rekodi ya assist Tanzania hapa 17.
Assist 17 kwa msimu ambao haijafikiwa.
Clatous Chota Chama huyu amecheza, huu ni msimu wake ngapi? Hajawahi kuifikia hiyo, hajawahi vunja rekodi ya assist 17. Kwa nini?
Lakini ukienda kwenye takwimu kuna watu ambao wanaweka takwimu nzuri lakini wameshapotea.
Sasa ile sio kubahatisha.
Wakina Salimu Mayele sasa hivi hawapo tena.
Sasa Salimu Mayele
Ambao alifunga mabao
Wakina Bitu
msimu one season wonder, one season wonder.
17 kwenye msimu.
Ndio maana utamwona sasa hivi amepotea katika ramani, lakini Ajibu kila msimu unavyoenda tutaendelea kumtaja na ataendelea kucheza katika vilabu ambavyo at least vina maslahi makubwa.
Idrisa,
Hatuwezi kumsikia Ajibu sijui huko Lipuli huko, kutokana na kitu ambacho kuna quality pale, ni spark tu inakosekana ya kuweza kukiwasha quality hiyo kuonekana ili kuperform katika level ambazo kila mtu anahisi inawezekana.
Idrisa, labda tupite kwenye vigezo vya Mwinyi Zahera. Ameeleza hapo kwamba ukitaka pasi za umbali mrefu Ajibu anakupa zaidi ya Feitoto na Chama.
Ndio.
Yeye anaamini Feitoto na Chama ni wale watu wa nipe nikupe, yani pasi ndogo ndogo hapa, umeona mpira ambao yeye kwake anaamini kwamba pengine sio mpira wa faida kwa namna ambavyo anaongea.
Pasi za karibu. Kuna muda timu inatakiwa kuswitch uwanja.
Lakini pia amezungumza kwamba Ajibu anapiga,
Kwanza anakubaliana na hiyo, unakubaliana kwamba hicho Ajibu kawazidi Faisal na Chama.
Kwa pasi ndefu.
Long range pass.
Hiyo ni kweli.
lakini pia ameeleza kwamba Ajibu ana uwezo wa kupiga miguu yote miwili pasi ya aina ile ile, yani pasi ya umbali wa mita 50 anaweza akaipiga kwa mguu wa kushoto kama anavyopiga kwa mguu wa kulia, kwa maana ya kwamba akiwa katika mazingira yoyote anaweza kuutoa mpira kama akibanwa kulia, na maana kwa mguu wa kushoto anaweza kuhamisha mpira na vice versa, hivyo hivyo pia inakuwa.
No doubt. Unakubali?
Ni kweli.
Lakini pia amezungumzia kwamba Ajibu ana uwezo wa amezungumzia hiyo issue ya kuassist, kwamba ana uwezo wa kuassist katika mazingira mtu ambayo hautegemei.
Yeah. Yoyote ambao hata utarajii.
Umeona
Ndio.
Hiyo ni ubongo.
hicho kitu kamzidi Chama, kamzidi Chama hicho kitu, kamzidi Chama.
Hicho kitu wanashabiana. Wanashabiana. Kusema amemzidi, naweza mimi nitasema amemzidi nikisema okay, hebu nimtoe Ajibu, niwalete kwenye mstari wa katikati, niambie nipe pass. Striker ame make run kwenye box, nahitaji pass ambayo itamfikia kichwani kwenye utosi, tupo katikati ya uwanja. Ibrahim Ajibu amefanya hivyo kwa Makambo zaidi ya mara 4. Nikikwambia Clatous Chota Chama amefanya hivyo mwaka gani, utatikisa kichwa. Hamna siku ambayo amewahi kufanya hivyo. Chama ni mzuri sana pale anapokuwa box ili hapa. Niache nikupe hukumu. Atakuhukumu vile anavyotaka yeye. Lakini ukimtoa kwenye ile comfortable zone yake, ukimleta nje kidogo ya 18, ukimsogeza nyuma, anakuwa akupi kile kitu ambacho Ibrahim Ajibu anaweza kukupa.
Lakini mimi nitamuongelea Mwalimu Mwinyi Zahera, ni kawaida yake kuwasifia wachezaji ambao anawatumia, kwa sababu kuna kipindi alikuwa anamsifia mshambuliaji ambaye aliweza kumsajili yeye mwenyewe. Kipindi kile alikuwa ni center forward yule ambaye alienda kwenye klabu ya Yanga na akasema atafunga magoli mengi Molinga.
Molinga.
Lakini hakuweza
Na alitoa ahadi, alisema asipofikisha goli 10 na ngapi akatwe mkono, na alizifikisha.
lakini hakuwa na mwendelezo.
Alizifikisha.
Lakini pia kuna kipindi kama nakumbuka alimsifia Kindoki kwa sababu Kindoki alimsajili aje kwa kipa namba 1 na Kakolanya wakamsajili aende kwa kipa namba 2.
Yani
Akamsifia sana Kindoki, lakini Kindoki hakuweza kuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri. Na kuna kipindi Mwalimu Mwinyi Zahera huyo huyo alimsajili Boban akitokea kwenye klabu ya Africa Lyon.
Sasa Idris hapa anashindwa kukuelewa, kwa maana ya kwamba unakubaliana na Ray kwamba Ajibu amemzidi Feitoto na Chama, lakini hizo ni sifa tu ambazo anapewa.
Yani ni mwalimu ambaye anapenda kuwasifia wachezaji ambao anawatumia.
kwamba sawa anawasifia, lakini wewe unaona hawana kitu anawasifia.
Ni kweli
Wewe unahisi Ajibu anasifiwa na hamna kitu.
wana kitu, lakini
Kwa hiyo unavyohisi.
kitu anacho. Lakini kwa upande wangu mimi, kama ningepewa nafasi ya kuchagua mchezaji mmoja kati ya hao watatu, ningesema Chama na wa pili angekuwa ni Faisal.
Ina maana bwana, mtazamaji nawe pia utakuwa na nafasi ya kutuandikia maoni yako hapo kupitia katika comment kuhusiana na hichi alichokizungumza Papa Mwinyi Zahera kwamba je, ni kweli uwezo wa Ajibu ni mkubwa kuliko wa Feitoto pamoja na Chama? Yeye ameeleza vigezo vyake hapo, nawe pia kupitia comment hapo unaweza ukatuandikia kuhusiana na kile ambacho unakiamini kuhusiana na jambo hili. Lakini vile vile kuna michezo mingine itakuwa inaendelea hii leo. Obviously mchezo mmoja ambao ni Singida Big Stars atakuwa uwanjani kuvana na Tanzania Prisons, mchezo ambao utafanyika kule katika uwanja wa Liti mkoani Singida.
Singida Fountain Gate, sio Big Stars, Fountain Gate.
Ni Singida, Singida Fountain Gate.
Wanaweza kajua kuna timu mbili hapa. Singida Fountain Gate.
Lakini CAF bado haijabadilishwa
Bado.
Bado
CAF kule bado, na mimi nazungumzia kule, mimi si unajua niko kule.
ni Big Stars. Uko kule lakini zipo kwenye ligi.
Wewe kimataifa.
Kwa sababu tupo kwenye ligi sio?
Tupo kwenye ligi.
Wana, hivyo ndivyo ambavyo tumeimaliza gia yetu nambari 1. Tutarudi hapa kwa ajili ya gia namba 2 kuangalia sakata la Simon Msuva na urejeo wake ndani ya Dar es Salaam Young Africans Yanga.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Bwana, karibu katika gia namba 2, na hapa tutakuwa tunaangazia ishu ya Simon Happygod Msuva. Itakumbuka kwamba winga huyu ambaye amewahi kuitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans hivi sasa anatajwa kurejea tena ndani ya timu hiyo, tetesi zikiwa hivyo kwamba Yanga wameanza mazungumzo na Simon Msuva huku akiwa amemwekea mzigo wa kutosha wa kumfanya asifikirie tena kurejea Uarabuni, sehemu ambako amekaa kwa muda mrefu akianzia nchini Morocco katika klabu mbili za Difaa El Jadid pamoja na Wydad, lakini baadaye pia kuelekea kule Saudi Arabia katika ligi daraja la kwanza ya kule kuendeleza soka lake. Amemaliza mkataba Saudi Arabia na hivi sasa yuko mawindoni katika kuangalia marisho bora zaidi, na Dar es Salaam Young Africans wanatajwa kutupa kete yao kwa Simon Happygod Msuva. Hili swala bila kuangalia ukweli ama uongo ama usahihi ama kutokuwa sahihi kwa jambo hili, ana nafasi ni sawa ama unamuona Msuva akirejea kucheza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Bado simuoni, na ikitokea amerejea itakuwa ni kama amerudi nyuma tena. Tumeshaona kuna baadhi ya wachezaji walitoka Tanzania wakaenda kucheza vilabu vya nje wakarejea Tanzania, lakini waliorejea walifeli kule alipokwenda. Mtu kama Kichuya tulimuona baada ya kwenda kule alifeli, ndio maana akaamua kurejea, na wengine wengi.
Shabanidi Chilunda,
Chama,
Chama, Kisinda ni
Kisinda.
Kisinda,
asilimia kubwa sana walifeli kule, na wakirejea huku unakuta anafanya vizuri. Lakini kwa upande wa Simon Happygod Msuva, yeye kwenye kila klabu ya nje aliyohudumu aliweza kupata mafanikio makubwa. Ukiangalia Difaa El Jadid aliweza kufanya vyema, lakini Wydad pia alifanya vizuri, Al Qadsiah pia akafanya vyema kwa sababu kamaliza msimu akiwa ndio top scorer kwenye hiyo klabu yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naona bado ana nafasi ya kwenda mbele zaidi, si kurejea tena huku Tanzania.
Kwa maana nyingine, kwa hadhi ya Msuva, Yanga ni klabu ndogo kwake.
Bila shaka Yanga ni klabu ndogo.
Yaani Msuva hastahili kabisa kuchezea Yanga, si ndio?
Sio Yanga tu, ligi yetu hii ya Tanzania astahili kuchezea.
Ligi yetu.
Na inawezekana sio ligi tu, au ikawa bara la Afrika kwa ujumla. Ni mtu ambaye naona kabisa kwamba bado ana nafasi ya kwenda mbele zaidi ya pale alipokuwa kwenye msimu jana.
umri unaruhusu kwenda mbele,
Kwa sababu hapo sana huko mbele tunakuangalia, tunaangalia na umri.
umri unaruhusu.
Umri wake unamruhusu, anaweza akacheza. Anaweza akacheza, lakini
Ray, vipi wewe kwa upande wako?
Nafikiri nafasi anayo. Yaani sidhani kama kuna klabu ambayo ipo hapa Tanzania inashiriki ligi kuu ambapo itataka saini ya Msuva na ataenda kukaa benchi kutokana na quality ambayo anayo, lakini pia exposure ambayo ameipata. Ukiangalia klabu ambayo inatajwa ni Young Africans ambayo itashiriki michuano ya kimataifa, wanahitaji experience, wanahitaji exposure ambayo Simon Happygod Msuva anaweza kaofa. Lakini sio hivyo tu, ni versatile player, anaweza akacheza eneo lolote, lakini shida inakuja kwamba akili ya Msuva inawaza nini? Yeye anaamini kwamba aliojiwa msimu wakati dirisha la usajili alija mwanzoni kabisa, kwa sababu hizi tetesi zilianzia mwanzoni, akasema naipenda klabu ya Young Africans, lakini kwa sasa mimi matamanio yangu sio kucheza hapa, bado naangalia hatua za kwenda mbele zaidi. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kitatoa hukumu, lakini kama option ambazo anazitafuta yeye pamoja na wakala wake, milango itakuwa imefungwa, why not kurejea Young Africans ambapo anashaikuwa top scorer huko nyuma na ni mchezaji ambaye anapendwa. Lakini kwa umri tatizo kwangu, umri itakuwa tatizo sana kumuona akienda vilabu vya huko mbele zaidi.
Miaka 29.
Hivi vilabu vya hapa Uarabuni atacheza.
Lakini ndio miaka wanayochukua hiyo Saudi Arabia, miaka 29, 30.
Ndio maana nasema kwa hapa Idris amezungumzia anaweza katoka bara la Afrika. Mimi nazungumzia humu Saudi Arabia, Morocco anaweza kacheza. Lakini kumtoa sasa pale kupeleka labda Uholanzi, Uturuki, sioni akifanya hivyo.
Ulaya, Uturuki.
Naamini chance yake kubwa labda kama atapata mkataba ni hapa hapa barani Afrika.
Lakini Yanga wanamhitaji mtu kama Msuva kwa namna ambavyo unaona hivi sasa.
na bila shaka japo wachezaji waliopo ni wazuri, lakini kwa upande wa Msuva yeye akienda anapata nafasi ya moja kwa moja na kuna kitu ataenda kuwaongezea klabu ya Yanga. Japo narejea kule kule bado kuna ugumu mkubwa sana wa kuweza kumpata, lakini kama wakimpata kuna kitu ataenda kuwaongezea na nafasi anayo.
Na nachojaribu kumuelewa Idrisa ni kwamba klabu zetu zinapokutana na klabu ambazo zina misuli ya kifedha inakuwa ni ngumu sana kwa timu zetu kushikilia wachezaji.
Toboa
Tuliona Simba kwa Chama na Miquissone, lakini vile vile tumeshuhudia Yanga kwa Fiston Mayele.
Mayele.
Hadi kocha.
Wanaweza wakawa na mzigo kweli wa
Yaani ndio maana nasema kwa sasa hivi bado Simon hajapata timu. Yupo katika kutafuta malisho mapya.
Kama itatokea ni msuli, naamini watashinda timu kutoka nje. Uwezo ukashindana na vilabu ambavyo vimeshapiga hatua. Lakini kwa sasa hivi kama wanaweza yani hili gap ambao wanalo, wana window ndogo sana kuhakikisha wanapata saini ya Simon Happygod Msuva. Wanamhitaji style of play ya Gamondi. Msuva tunajua anapocheza, tumemshuhudia sana akiwa timu ya taifa. Ni mmoja kati ya wachezaji wenye energy, namuona ana train sasa hivi anazidi kuongeza energy. Style of play ya Gamondi inahitaji energy, inahitaji intensity ya kutosha. Kama atafanikiwa straight kwenye first lineup wanaanza na atawasaidia sana.
Kasi. Mwananchi utatueleza hapo kuhusiana na kile ambacho pia Idrisa ametueleza hapa kwamba hadhi ya Msuva haviendani na hadhi ya Yanga. Inaweza ikawa ni sehemu ambayo pengine Msuva anahitaji kitu bora zaidi ya hiki ambacho kinazungumzwa kwa hivi sasa. Kumbuka kwamba PMBet wanaendelea kutupa nguvu ya sisi kuwa nawe hapa katika Sports Gear. Mambo mengi mazuri yanaendelea huko kupitia Royal Win pamoja na Royal Sports, maofa mbalimbali na mambo mengi pia yanakuwa yanaendelea kama ambavyo unakuwa unashuhudia hapo katika screen yako na promotion mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea kupitia PMBet. Cha kufanya katika link inayopatikana hapa chini unaweza ukajisajili na kuweza kucheza ama kushiriki michezo mbalimbali ambayo itakupa nafasi wewe ya kushinda si tu fedha lakini pia zawadi nyingine mbalimbali ikiwemo pikipiki ama bodaboda pamoja na magari. Hivi ndo tunavyofunga gia yetu ya pili, na tukirejea ni moja kwa moja katika gia nambari 3 tukiangalia yale ambayo yanajiri nje ya mipaka ya Tanzania.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, hii ni PMTV na Sports Gear inaendelea kuwa hewani. Petro Mzigu nikiwepo hapa, Raymond Elias lakini vile vile Idrisa Sechambo katika kuangazia yale yote ambayo tuko nayo hivi sasa. Ikumbuke kwamba ligi kuu ya soka nchini England mzunguko wa pili umetamatishwa hapo jana kwa mchezo wa klabu ya soka ya Arsenal washika bunduki wa jiji la London wakivana na Crystal Palace, mchezo ambao mpaka unamalizika ulimalizia kwa bao pekee la Martin Odegaard 1-0, lakini kama tulivyokujuza jini alitoka lakini mganga hoi kweli kweli. Bwana, mchezo wa jana tumeutazamaje Raymond?
Ya, nimeitazama klabu, nilikuwa nimefocus sana kuiangalia klabu ya Crystal Palace. Nitaka kuona Roy Hodgson umri aliokuwa nao bado anaweza kaleta kitu cha tofauti ku stabilize klabu ya Crystal Palace ambayo chini ya Vieira ilionekana kulikuwa kuna loopholes nyingi, mashimo mengi ambayo yalikuwa yanahitaji kufikiwa, lakini Roy Hodgson ametoa bato nzuri sana kwa moja ya timu ambazo zinatajwa kuwa moja kati ya timu bora zaidi kwenye ligi kuu ya England msimu huu, na bato hiyo aliwin kwa asilimia kubwa sana. Kilichokuwa kinakosekana ni ufanisi tu mbele ya lango, lakini through and through nafikiri Crystal Palace jana wamecheza vizuri, japo amekuja kuhukumiwa kwa penalti ambayo iliwekwa kimiani dakika 53 na captain wa Arsenal Martin Odegaard, lakini ukiangalia overall nafikiri atakuwa amemwachia maswali mengi Mikel Arteta. Nenda kajiulize upya huu mfumo wako mpya ambao umekuja, nafikiri anahitaji kuuboresha zaidi tofauti na hapa, lakini pia wanahitaji kuwawe na mtu ambaye anaweza kumalizia nafasi. Eddie Nketiah kuna nafasi mbili tatu alichop, kuna nafasi ambayo naamini angekuwa na composure ya kutosha alikuwa anaweza kuipatia Arsenal matokeo.
Ilifika kipindi msimu uliopita Arsenal walimwacha Manchester City pointi mpaka 10 na wakajitangaza kuwa mabingwa wa ligi ya England. Hivi sasa kwa namna tunavyomuona Mikel Arteta na Arsenal yake, of course kuna usajili pia amefanya maingizo mapya katika timu, tunamuona akifanikiwa kutoa ubingwa na sio kuleta ushindani kama ambavyo imekuwa miaka mingine.
Abadan. Abadan.
Nikiangalia project yake naona bado anaweza tu kupigania ubingwa lakini sio kutoa ubingwa. Bado nafasi yake ni ngumu sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Tumpe muda kwa sababu ya project ya wengine kama Manchester City wenyewe, wachezaji ambao walikuwa nao kwenye msimu jana na ambao wameendelea kusalia mpaka leo hii, wengi ni wazuri. Kuna maboresho madogo madogo tu ambayo wakiyafanya kuna uwezekano akawa na makali zaidi, lakini kwa upande wa Arsenal wenyewe nawapa nafasi ya kumaliza kwenye nafasi 4 za juu tu, lakini sio kumaliza kwenye nafasi ya kwanza. Japo usajili wao pia umefanikiwa, mtu kama Declan Rice tumemuona ameweza kucheza vyema mpaka mwalimu Arteta mwenyewe ameweza kumsifia. Watu wengi walikuwa wanasubiri kuona kwamba paundi milioni 105 je, zimeenda kihalali au tumepigwa, lakini mwisho wa siku ameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo Arteta tumpe muda, huko mbele kuna uwezekano mkubwa sana kazidi kuibadili Arsenal, lakini si msimu huu.
Jana aligusa mpira mara 68 akitengeneza nafasi moja kati ya Viwango vizuri. Nilikuwa namwangalia Rice anapocheza, anacheza kwa mamlaka sana pale katikati, na hii ikanikumbusha kwamba ndugu zangu Manchester United pengine wanamisi watu wa aina ile, ikizingatiwa kwamba sakata la Mason Greenwood pia limeendelea kushika kasi kwa upande wao na hivi sasa akitajwa kuondoka ndani ya Manchester United. Timu ni kama inaendelea kupwaya.
Yeah, ukimtoa Rasmus Højlund ambaye amesajiliwa msimu huu, one of natural born strikers, huwa anawaita ma NBS, natural born strikers, Mason Greenwood ndo alikuwa mtu huyo pale Manchester United. Tunazungumzia wakina Martial, wakina Marcus Rashford, lakini wale sio watu ambao wametumwa jukumu la kupachika mpira kwenye nyavu. Mason Greenwood atakupa left foot, atakupa right foot kwa quality ile ile, atapiga penalty hii kwa mguu wa kushoto, atakuja kupiga foul kwa mguu wa kulia. Analijua sana goli bwana mdogo. Kitu ambacho kimempa hukumu ni mistake ambayo ameifanya katika early age ambayo imeweza kuharibu career yake ambayo ameidumu akiwa na Manchester United tangia akiwa na umri wa miaka 7. Unaweza kuona ni kwa muda gani mpaka sasa amekuwa mtu mzima naye ana familia yake. Mistake moja imetosha kuharibu career ya kijana huyo. Kwangu nafikiri naelewa Manchester United kwa nini wamefanya hivyo. Kulikuwa na reputation ya klabu ilikuwa kwenye at risk, kulikuwa kuna watu ambao wametishia kufanya maandamano, kuna watu wametishia kuacha kazi, na hicho ndio kitu ambacho kimewaforce United kutoa maamuzi yao. Mara ya kwanza inasemekana Arnold aliwaambia Erik ten Hag kwamba tunaweza tukamreintegrate Greenwood katika kikosi, lakini baada sintofahamu kutokea kwamba kuna mashabiki wa kike wameandika barua, kuna watu wameonyesha wanafanya protest, United ikafanya U-turn na kubadilisha maamuzi na kuamua kumwachia Mason Greenwood. Kwangu nafikiri it's a big miss kwa sababu wanahitaji mtu ambaye anaweza akazibadilisha nafasi kuwa magoli. Kwa sasa hawana mtu ambaye wanaye pekee ni Rasmus Højlund, akikosa kana yeye basi wanarudi kuangaliana. Kwa nafikiri naelewa kwa nini wamefanya hivyo, lakini kwangu nafikiri walitakiwa kufanya bora zaidi kulinda career ya mtu ambaye mistake moja inaharibika. Na kuna option Jose Mourinho anamhitaji bana. Amesema mimi kama nyewe mmemshindwa nyewe mleteni aje AS Roma hapa.
Okay. Mourinho kitu anachokipika Roma.
Kwa litakuja kulipuka bomu pale. Naona katikati Paredes, Sanchez jana wameupaka mwingi sana. Nilikuwa naangalia game yao. Mourinho kuna kitu anakitengeneza.
Na kuna uwa pale anakuja kuingia Tami.
Mourinho kuna kitu Mourinho tumpe muda.
Na hata ukiangalia pengo la Nicolo Zaniolo halijaonekana baada ya kuondoka AS Roma na kwenda Galatasaray, tumeona watu wameweza kuziba pengo lake.
Baada ya kuondoka mambo bwana, panapofuka moshi hapo ndipo moto unawaka, si ndio?
Pana moto.
Na hicho ndo tunachokisema kwa Jose Mourinho kama akifanikiwa kumchukua Mason Greenwood. Bwana, hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha gia zetu tatu ambazo tulikuwa nazo siku ya leo. Asante kwako wewe ambaye ulikuwa nasi, lakini nikujuze tu kwamba kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi na hata kukunjwa kwa jamvi sio mwisho wa story, kwani kesho pia tutaendelea tena kukutana hapa kujadili yale ya kimichezo, lakini kupata nafasi nawe pia kutuandikia maoni yako katika eneo hilo la comment hapo juu ya yale ambayo yanakuwa yanaendelea. Nikutakia wakati mwema kwa sasa. Kwa niaba yake Raymond Elias na Idris Chambo, mimi ni Petro Mzigu, uwe na wakati mwema.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.